Kwenye eneo la upatikanaji wa maji safi na salama, tumedhamiria katika miaka 5 inayokuja kwanza kujenga mfumo wa usambazaji maji, mfumo mzuri zaidi wa usambazaji maji kwenye eneo la Kilolo. Lakini pili, kukamilisha miradi mitatu ambayo tayari imeanza kutekelezwa ili maji yamfikie kila mwana Kilolo. Lakini pia tunakwenda kuanzisha miradi mipya. Tunakwenda kuanzisha miradi mipya mitatu katika maeneo ya Masege na Masalali pamoja na Boma la Ng'ombe, Rwamko na Kibati, lakini pia Idasi, Kidabaga na Mkalapa. Hapo vipi? Lakini pia kwenye umeme tumekusudia katika miaka 5 inayokuja kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme wetu na uhakika wa upatikanaji wake ili watu wa Kilolo wanaopata umeme wa uhakika muda wote waongezeke zaidi. Hapo vipi? Kwenye eneo la kilimo tumekubaliana kwamba lazima watu wa Kilolo ambao wanajishughulisha zaidi na kilimo, serikali itengeneze utaratibu unaoboresha kilimo chao zaidi, na kwa sababu hiyo tunakwenda kuongeza upatikanaji wa ruzuku ya mbolea na mbegu. Lakini vile vile serikali itatengeneza utaratibu wa kuhakikisha wakulima wanasambaziwa mbegu bora za mahindi, parachichi na kahawa. Lakini vile vile ili tusiwe tunategemea zaidi mvua, Chama cha Mapinduzi katika ilani yake kimeamua kwamba kwa eneo la Kilolo tutachimba mifereji ya umwagiliaji ili kwamba kilimo cha umwagiliaji pia kiweze kutekelezwa Kilolo. CCM oye! Kwenye eneo la mifugo na uvuvi tumeamua kujenga malambo mapya pamoja na majosho kwa ajili ya mifugo yetu, lakini vile vile kujenga machinjio ya kisasa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watu wa Kilolo na hasa Wahehe, ili ile mifugo yetu mingine iwe salama, tunahakikisha tunawajengea mabwawa mapya ya samaki 5. Mabwawa mapya ya samaki mangapi? Hii inasaidia ile mifugo yetu mingine iwe salama. Hapo vipi? Mmeijua ni ipi hiyo? CCM oye! Kilolo oye!